Kwa haraka haraka, Miquissone unamwona kabisa kwamba kwa muda huu aliokuwepo bado hana fitness ya kutosha kweli?
Miquissone bado hajajipata. Bado yuko mbali sana po. Yaani tuache kupepesa maneno, yuko mbali sana sana.
Ndio.
Yaani hata wachezaji wa timu pinzani waishamjua. Juzi alipata mpira kwenye half space anajaribu kudribble, uliona Aucho alivyomfuata. Kwa sababu alijua huyu nikimtoa tu njiani kapotea.
Ndio.
Kaenda kachukua mali, simple tu and clear. Lakini yule Miquissone wa kipindi kile jinsi alivyokuwa na stamina, usingechukua mali kizembe vile. Sasa unajiuliza muda wote huu hata kama mchezaji amekaa nje kwa muda mrefu mpaka leo hajapata fitness. Fitness coach wa Simba anafanya nini? Narudi pale.
Ndio.
Mtu wa pili ukiacha na huyo chief scout ni fitness coach wa Simba. Are we sure enough huyu fitness coach wa Simba ni level hiyo ya Simba ya kutrain hao wachezaji?
Lakini yule ni pendekezo la coach mwenyewe Robertinho ambaye ndio, yes, anafanya naye kazi Rayon Sports kule.
Kwamba ndo kampendekeza? Sawa. Basi huo ni mzigo wake kama kwa sababu unajua nini?
Ndio.
Huyu ukiangalia CV yake huyo fitness coach ukiangalia CV yake mimi hainishawishi.
Hata kocha msaidizi yule. Ndio. Ndio.
Huyu kaikochi Rayon Sports. Hakuwahi kufanikiwa kushinda kombe lolote la ligi akiwa na Rayon Sports. Kawa kochi wanawake wa Rwanda. Kaikochi timu ya under 23 ya Rwanda.
Ndio.
Ndio CV yake my friend. Na timu sijui ya vyuo huko Rwanda. Ndio CV yake. Unakuja kuwa kocha hawa wachezaji ambao wakashindane na Al Ahly.
Na ndio maana jina
Ukatafute fitness ya. Angalia goli walilofungwa na Aziz Ki. Amereceive pass kutoka kwa Clement Mzize. Wamemfuata watatu. Ni Inonga, ni Che Malone, ni Kapombe na goalkeeper naye kaja ku close gap. Hakuna mchezaji yote kati yao aliyeweka contact kwa Aziz Ki. Kumtoa hata njiani asishuti. Simple tu, mtu mmoja katikati ya watu wanne kafunga goli. Hiyo fitness ya wachezaji wa Simba iko wapi?
Kumbu.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.